Looters inside wakaleta shida. Gachagua, I also want to advise you. Kama unafikiria Methu atakusaidia, hawa watoto wanaenda wakitukanana na kutukana rais na kutukana nini? Kwa culture ya Kikuyu, we don't abuse somebody who is older than you. You are senator, na wale wote huko nao wanakuzunguka watakupea shida. Just as we have in the government, the young people who are abusing each other, we are not interested with that. Wewe kama ni mwanasiasa mzuri, kantura ni wale wako pandiwa na kutukana wa serikali, na wewe uwe na watu wazuri ambaye ni young na wataweza kuwa wanazungumza mambo mazuri. So what is the difference now you want to tell us? I'm asking you, Gachagua, what's the difference? Mimi nakuomba uwe ukichunga sana when you are listening the statement. Hiyo yote utazunguka, my friend, you still come back here in Kenya. Pahali umeincite, ukishukuru ati Senate ya America inauliza uhusiano wa Kenya na hawa ni gani? We cannot be tied. And I want to tell you, unless a fool who cannot change. If Kenyans have changed the government, kwenda pahali hatulipishwi tariff, isaidie wakulima kwa kila kitu, that's better for us. Tariff umeona American wameweka tariff na conditions za tariff kali sana, ambayo itaumiza farmers hapa, itaumiza wanabiashara hapa. So what are we going to do? Me, I want to ask the Kenyans today, let's do the revival. Tufanye revival kama vile kanisa ya Full Gospel one day waliendelea mzuri, lakini ikafika, I don't remember which year, but I saw that history. Full Gospel ilifika pahali ikaona iko na kanisa na watu wajaokoka, ikasema watu waokoke mara ya pili, na kutoka hapo ikapasukana mara mbili, wale walikubali revival na wale walikataa revival. But they are preaching the word of God, but kanisa hilo la Full Gospel liliona iko shida. I was Nakuru and I remember the history. Ule mmoja alikuwa anaongoza juu anaitwa Mwangi ama nani, mzee alituacha, and he stood on faith and focused on the Bible of God, standing with the Bible. Let's do the revival, Kenyans. I won't promise you, if you don't do revival, pahali tunaelekea, we are going to be the problem. Lakini singeomba tufike hapo. Kwanza tuhubiri amani. Mambo ya one term, two term ama three term, that is not important. Hata mwanadamu wewe mwenyewe hautakuwa na life ya two term. No, when you die you not have two terms. So language ya two term tunaijua imetumiwa kwa kisiasa kwa miaka mingi, lakini haijakataza nchi iendelee. Let's all of us pray for this country. Let's pray for the government. Let's pray for our leaders. Na nilisema juzi kuna watu.